By grace through faith only.
Tunaokolewa kwa imani Tunaokolewa kwa neema kupitia imani tu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We are not saved by grace through faith and good deeds.
Hatuokolewi kwa neema kupitia imani na matendo mema.
No.
Hapana.
But what is the position of good deeds in our salvation?
Sasa sehemu ya matendo mema katika wokovu wetu iko wapi?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Is it not an issue?
Je, ni sio swala la msingi?
Are good deeds not an issue of our salvation?
Je, matendo mema sio swala la kuokolewa kwetu, wokovu wetu?
And if it is important,
Je, kama ni ya muhimu,
where are they positioned?
inakaa katika nafasi gani?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So one clear point is,
Pointi moja ya msingi
and I explain later, but let me mention that we are saved by grace through faith alone.
nitaielezea baadaye, ngoja niitaje kwamba tunaokolewa kwa neema kupitia imani peke yake.
And after being saved by grace through faith alone,
Na baada ya kuokolewa kwa neema kupitia imani peke yake,
then that faith and that grace,
hiyo imani na hiyo neema
it is teaching us to do good deeds.
inatufundisha kutenda matendo mema.
And therefore, we are producing good deeds.
Alafu tunatoa matendo mema.
Are you getting me?
Tunaelewana?
So we are not doing good deeds
Hatutendi matendo mema
so that God will be impressed
ili Mungu ashawishike ili atuokoe.
and save us. No.
Hapana.
We are just believing God,
Tunamwamini Mungu tu,
and after that, God is saving us,
na baada ya hapo Mungu anatuokoa,
and then He's enabling us
alafu anatusaidia kutenda matendo mema.
to do good deeds. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So, the world and the church and your pastor will consider
Kwa hiyo dunia na kanisa na mchungaji wako wataangalia kama unatenda matendo mema,
if you are producing good deeds. And if you are not producing good deeds, they will question your salvation.
na kama hutendi matendo mema, watauliza wokovu wako.
They will not question your salvation
Hawatauliza wokovu wako
that you did good deeds so that you are born again.
kwamba ulitenda matendo mema ili uzaliwe mara ya pili.
But they will question your salvation because what kind of salvation is in you
Watauliza wokovu wako kwa sababu ni aina gani ya wokovu iliyokuwa ndani yako ambayo haitoi matendo mema.
that does not produce good deeds? Are we together?
Tunaelewana?
So that's the balanced theology.
Hiyo ndo theolojia.
So whoever is saying
Sio, kwa hiyo yoyote anayesema
that we are saved by grace through faith
kwamba tunaokolewa kwa neema kupitia imani
and not by good deeds,
na sio kwa matendo mema,
and therefore we are not supposed to do good deeds,
kwa hiyo hatutakiwi kutenda matendo mema, na yeye pia yuko amekosea.
is wrong. And the one who is saying that we are saved by faith
Na anayesema kwamba tunaokolewa kwa imani na matendo mema, na yeye pia hayuko sahihi.
and good deeds is also wrong. Are we together?
Tunaelewana?
Let me explain again.
Ngoja mimi nielezee tena.
If a person says we are born again by grace
Mtu akisema tumeokolewa kwa neema kupitia imani, kwa hiyo
through faith, and therefore good deeds, we are not supposed to do good deeds,
hatutakiwi kutenda matendo mema,
is he right or wrong?
je, yuko sawa au amekosea?
He's wrong.
Amekosea.
And if person says
Na mtu mwingine akasema
we are born again by faith and good deeds, is he right or wrong?
tunaokolewa kwa imani na matendo mema, je, yuko sahihi au amekosea?
It's wrong. So what's the correct version?
Amekosea. Je, ni version gani ya iliyo sahihi?
It is saying we are saved by grace
Ni kusema tunaokolewa kwa neema kupitia imani ili kutenda matendo mema.
through faith to do the good deeds. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Are you with me?
Tuko pamoja?
So the good deeds are important, but they are not qualifying you
Kwa hiyo matendo mema ni ya muhimu, lakini hayakufanyi kuwa kuzaliwa mara ya pili au kuokolewa.
to be born again. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So you should not tell a person
Kwa hiyo usimwambie mtu
that he should stop sinning to be born again.
kwamba aache kutenda dhambi ili aokoke.
You should tell a person who is born again to stop sinning.
Unatakiwa umwambie mtu ambaye ameokoka aache kutenda dhambi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So if you are preaching to a non-believer,
Kwa kama unahubiri kwa mtu ambaye hajaokoka, usimwambie
you should never that he should stop sinning so that he will be born again.
kwamba aache kutenda dhambi ili aokolewe.
That is the condition of a false gospel.
Hiyo ni moja ya injili ya uongo.
How many times we are telling people that?
Mara ngapi tunawaambia wasioamini hivyo?
So many times.
Mara nyingi sana.
And that's why they are not born again.
Na ndio maana hawaokoki, kwa sababu wanajua
Because they know in their deepest heart that they cannot stop sinning.
ndani ya moyo wao kwamba hawawezi kuacha kutenda dhambi,
And they have tried to stop sinning for so many days
na wamejaribu kuacha kutenda dhambi kwa siku nyingi sana na wakashindwa.
and they failed. So if you are telling them to be born again, they must stop sinning,
Kwa kama unawaambia ili waokoke lazima waache kutenda dhambi,
then they know that it is not possible.
basi wanajua kwamba haiwezekani, na hawakubali hilo kwa sababu sio injili, na kwa sababu sio injili haina nguvu ya kuokoa.
And they don't accept that because it is not a gospel. And because it is not a gospel, it does not have the power to save. Are you getting it?
Tunaelewana?
But if you tell them you are supposed to believe in Jesus and confess him as the Lord and Savior, then you will be saved.
Lakini ukiwaambia unatakiwa kumwamini Yesu na kumkiri kuwa Bwana na Mwokozi, na wewe utaokoka.
Most of them will be saved because you are preaching the gospel.
Wengi wao wataokoka kwa sababu unahubiri injili.
And what is the gospel?
Na injili ni nini?
It's the power of God to save.
Ni nguvu ya Mungu iokoayo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Are we together?
Tunaelewana?
It is a person who is born again
Ni mtu anayeokoka,
or who has already been born again
mtu ambaye ameshaokoka,
that you should preach to him
ambaye unatakiwa umhubirie kuacha kutenda dhambi, kwa sababu ndani yake
to stop sinning. Because in him, there is no that source of sin anymore.
hakuna chanzo cha dhambi tena.
Then why are you keep on sinning?
Je, kwa nini unaendelea kutenda dhambi?
Were you born again really?
Uliokoka kweli?
And if you are born again, what is not happening or what is happening that makes you sin?
Na kama uliokoka, nini kinatokea au nini ambacho hakitokei kinachokufanya wewe utende dhambi?
And therefore, there are so many teachings and proceedings on how you should stop sinning.
Na kuna mafundisho mengi kuhusu namna gani ya kuacha kutenda dhambi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So good deeds is the demand for us who are born again.
Kwa hiyo matendo mema ni uhitaji wa sisi tuliookoka,
And it's not only a demand, it's not, no, not only, rather, it is not a demand for us to be justified.
na sio uhitaji unaohitajika ili tuhesabiwe haki,
But it is a fruit of our salvation.
lakini ni tunda la wokovu wetu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
So we who are born again,
Kwa hiyo sisi tuliookoka
we should not do the good deeds so that we'll be justified.
tusitende matendo mema ili tuhesabiwe haki, kwa sababu tushahesabiwa haki.
Because we are already justified. We are doing the good deeds because they are what we are supposed to do.
Tunatenda matendo mema kwa sababu ni kile tunachotakiwa kufanya.
In the book of Ephesians 2:10,
Kitabu cha Waefeso 2:10
it said the good deeds we have been created to do the good deeds.
inasema kwamba tumeumbwa kutenda matendo mema.
So your concern and my concern should be,
Kwa hiyo hitaji lako na hitaji langu inatakiwa iwe,
why am I not doing a good deeds while I'm born again?
kwa nini sitendi matendo mema wakati nimeokoka?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That should be a question.
Hiyo inabidi iwe swali,
It shouldn't be the other way around, that I have to do the good deeds to be justified.
isiwe kivingine tena, kwamba nahitaji kutenda matendo mema ili nihesabiwe haki,
That I have to do the good deeds to go to heaven.
kwamba nahitaji kutenda matendo mema ili niende mbinguni.
No, no, no.
Hapana,
We are not going to heaven by doing the good deeds.
hatuendi mbinguni kwa kutenda matendo mema.
We are going to heaven because we are justified.
Tunaenda mbinguni kwa sababu tumehesabiwa haki.
We are doing the good deeds because we have been justified.
Tunatenda matendo mema kwa sababu tumehesabiwa haki.
So it is like planting a mango tree,
Ni kama kuotesha mti wa mwembe,
and the mango tree is producing guavas.
na huu mti wa mwembe unatoa mapera.
The question should be,
Swali inakuwa,
why is this mango tree producing guavas?
kwa nini mti huu wa mwembe unatoa mapera?
And the question should not be
Na swali halitakiwi kuwa
that this mango tree
kwamba huu mti wa mwembe unatakiwa utoe maembe
should produce mangoes so that it can be a mango tree.
ili uwe mti wa mwembe.
Are you getting me?
Tunaelewana?
When a mango tree produces a mango,
Pale mti wa mwembe unapotoa maembe,
then it's all right. It's correct.
ni sawa, ni sawa,
There's nothing to be surprised.
sio kitu cha kushangaza.
So when you are born again and you produce good deeds,
Kwa hiyo unapookoka alafu unatenda matendo mema,
there's nothing to be surprised because you are a mango tree and you are producing mangoes.
hatushangai, kwa sababu wewe ni mti wa mwembe na unatoa maembe.
The only thing that should be of our concern
Kitu ambacho kitakuwa tunakishangaa au yes,
is when I'm a mango tree
ni pale ambapo mimi ni mti wa mwembe na nazalisha mapera.
and I'm producing guavas. Are you getting me?
Unanipata?
But we should also not tell a mango tree,
Lakini pia tusiwaambie mti wa mwembe
you should try to produce mangoes
unatakiwa ujaribu kuzalisha maembe na ufanye kazi kwa bidii kuzalisha maembe ili uwe mti wa mwembe.
and work very hard to produce mangoes so that you become a mango tree. So what is happening
Kinachotokea
is we are telling the guavas to produce mangoes.
ni tunaambia mapera yazalishe maembe.
Let's take the guavas as those who are not born again.
Tuchukulie mapera ni kama wale watu ambao hawajaokoka, wasioamini,
And telling them, you must produce mangoes
na kuambia unatakiwa uzalishe maembe
to become a mango tree.
ili uwe mti wa mwembe.
They will never produce mangoes
Hawatokaa wazalishe maembe
because there is no mango in them.
kwa sababu hakuna maembe ndani yao.
What we should tell them is
Tunachotakiwa kuambia ni
they should accept Jesus, be transformed to become a mango tree,
wamkubali Yesu, kubadilishwa kuwa mti wa mwembe, alafu watazalisha maembe.
and then produce mangoes. And we who are born again,
Na sisi tuliookoka,
who we are now like a mango tree,
ambao sisi sasa hivi tuko kama mti wa mwembe,
it is correct if a pastor or someone is wondering why are we still producing guavas?
ni sawa kama mchungaji au mtu mwingine akiwa anashangaa kwa nini bado tunaendelea kuzalisha mapera, kwa sababu
Because we are supposed to produce mango trees, mangoes and mangoes rather.
tunatakiwa tuzalishe maembe.
Are you getting me?
Unanipata?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So don't mix those things.
Kwa hiyo usichanganye hivyo vitu.
So we are not trying to do good deeds so that we can be justified.
Kwa hiyo hatujaribu kufanya matendo mema ili tuhesabiwe haki.
Whenever you err
Popote ulipokosea
or you will err, don't try to say I've erred and therefore I have not been justified.
au utakapokosea, usijaribu kusema kwamba nimekosea kwa hiyo sitohesabiwa haki.
Ask yourself, why am I justified
Jiulize, kwa nini nimehesabiwa haki na bado nakosea na bado natenda dhambi?
and I'm still erred and I'm still sinning? Holy Spirit, help me
Roho Mtakatifu nisaidie ili nisitende dhambi, kwa sababu nimehesabiwa haki, kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu,
so that I should not sin because I am justified, because I am the child of God, because I am going to heaven, because I'm representing the kingdom here.
kwa sababu ninakwenda mbinguni, kwa sababu ninawakilisha ufalme hapa.
Why should I keep on sinning while I'm justified?
Kwa nini niendelee kutenda dhambi wakati nimehesabiwa haki?
And the Holy Spirit will answer.
Na Roho Mtakatifu atakujibu.
But if you ask why I should, but if you ask, you tell yourself that I should do the good deeds so that I should be justified, that's the wrong approach.
Lakini ukijiambia mwenyewe kwamba natakiwa nitende matendo mema ili nihesabiwe haki, hiyo ni kosa, na hautakaa uweze kutenda matendo mema,
And you will never be able to do the good deeds. Because Holy Spirit is not helping us to do the good deeds
kwa sababu Roho Mtakatifu hatusaidii kutenda matendo mema ili tuhesabiwe haki.
so that we can be justified. Holy Spirit is helping us to do the good deeds
Roho Mtakatifu anatusaidia kutenda matendo mema kwa sababu tumehesabiwa haki.
because we are justified. Are we together?
Tumeelewana?
All right. So if you take James 2:24
Kwa hiyo ukisoma Yakobo 2:24 ukalitoa nje ya picha,
out of context, you will find that you are going to an error
utakuja kugundua kwamba unaenda kimakosa ya kusema
of saying that we are saved by faith
kwamba tumeokolewa kwa imani
plus works.
jumlisha matendo mema.
But what the Bible says, if you read from the verse 20 as we've read,
Lakini Biblia inasema kama kusoma kuanzia mstari wa 20 kama tulivyosoma, na nitasoma kwa Kiingereza.
and I'll read in English. Do you want to be shown, you foolish person? The faith apart from works is useless. Was not Abraham our father justified by works when he offered up his son Isaac on the altar? You see, 22, that faith was active along with his works, and faith was completed by his works.
Naona?
Are you getting me? Now let's read verse 22. You see that faith was active along with his works,
Tusome mstari wa 22. Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake,
and faith was completed by his works.
na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale.
These are not works by the law.
Hii sio matendo kwa sheria.
These are not works of the conscience.
Hii sio matendo kupitia dhamira.
These are the works produced out of faith.
Haya ni matendo yanayotokana na imani.
Are you getting me?
Unanipata?
For example, if you believe God, let us go for a very natural thing.
Mfano, Twende kwenye kitu cha asili kabisa. Ukimwamini Mungu
that is going to give you a car,
kwamba atakupa gari,
and you believe deep in your heart
na unaamini kwenye moyo wako kabisa
that God has spoken to you, that is going to give you a car,
kwamba Mungu ameongea na wewe kwamba atakupa gari,
there are some actions
kuna baadhi ya matendo utaanza ambao unatakiwa kuanza kuyatenda.
that you should start taking. Is it correct?
Ni sawa eh?
You must go to a showroom
Unatakiwa uende kwenye showroom ya magari au internet, kwenye mtandao na kuanza kutafuta kuhusu hilo gari, ujue na ni bei ya gari,
or to the internet and start searching about that car, knowing the price, knowing how to import it to Tanzania,
jinsi gani ya kusafirisha kuingiza Tanzania,
how to pay for the tax at TRA,
jinsi gani ya kulipia kodi TRA,
how to get a number plate.
jinsi gani ya kupata plate number.
If you do not have a license, I think it is prudent to go and start learning driving school.
Kama huna leseni, nadhani ni muhimu kwenda na shule ya udereva,
How are you going to say God is going to give you a car and you're going to drive it and you have not learned and you don't have a license?
au utasema kwamba Mungu atanipa gari na hujajifunza na huna leseni.
So those are the works of faith.
Kwa hiyo hayo ni matendo ya imani.
Are we correct?
Tuko sawa?
Are we right? Okay.
Tuko sawa.
So, but if you say, God has told you, He's going to give you a car.
Lakini ukisema Mungu ameniambia ataenda kukupa gari,
And then you are saying now,
alafu unasema sasa
for God to give me a car, let me go and fast
ili Mungu anipe gari, ngoja nikafunge kwa miezi 3 ili niweze kumshawishi Mungu kwamba anipe gari.
for 3 months so that I can convince God that He should give me a car. Let me stop sinning so that God will see my purity and give me a car.
Ngoja niache kutenda dhambi ili Mungu aone usafi wangu anipe gari.
Those are the works of the law.
Hayo ni matendo ya sheria.
Because you want to justify yourself.
Kwa sababu unataka kujihesabia haki.
God has told you, I'm going to give you this.
Mungu amekwambia ninaenda kukupa hiki.
What you need to do is to believe in that
Unachotakiwa kufanya ni kuamini na kufanya yale matendo ya imani.
and do the corresponding action. Maybe you should come to church with your thanksgiving offering.
Labda uje kanisani na sadaka yako ya shukrani,
And when your pastor asks you, what is the offering for?
na mchungaji anapokuuliza hiyo sadaka ni ya nini,
You tell him, it's the thanksgiving for my car.
unamwambia ni sadaka yangu ya shukrani kwa ajili ya gari langu.
And where is the car?
Gari liko wapi?
God has given me.
Mungu amenipa.
Yes. Those are the actions
Hayo sasa ni matendo ya imani.
of faith. Are you getting me?
Tunapata?
But if you come here
Lakini ukija hapa
and you soak yourself in ashes
na ukajipaka majivu
and you are praying to God like you have never heard from God,
na unaomba kwa Mungu, lakini kama vile hujaisikia kwa Mungu,
and if someone asks you, why are you praying?
na mtu akikuuliza kwa nini unaomba, Mungu amesema atanipa gari, kwa hiyo naomba
God says He's going to give me a car. And therefore I'm praying that He see how much I'm capable, I deserve that car.
ili aone, naomba ili aone kwamba jinsi gani nastahili hiyo gari.
Do you see the difference?
Unaona hiyo tofauti?
It is slightly, but it's what we are keeping on doing almost every time.
Ina tofauti ndogo, lakini ndio kitu ambacho tunakifanya karibia kila siku.
So let's bring it back to salvation.
Sasa turudi kwenye wokovu,
Because God is saying we are justified by faith, by grace through faith,
kwa sababu Mungu anasema tunahesabiwa haki kwa imani kupitia imani, kwa neema kupitia imani.
kwa neema. Therefore, we should accept that grace
Hivyo basi inabidi tukubali hiyo neema kwa imani
by faith and not trying to do anything else
na tusiendelee kufanya kitu kingine chochote ambayo ili tuweze kuhesabiwa haki.
that will be justified. Everything else we do,
Kile kitu kingine tunachoendelea kukifanya
we should do because we have already been justified.
tuendelee kufanya kwa sababu tumeshahesabiwa haki.
Are we together?
Tuko pamoja?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So James 2:24,
Kwa hiyo Yakobo 2:24 haisemi
it does not say that we're supposed to have faith and do the good deeds to justify our faith.
inataka kwamba tuwe na imani na kutenda mema ili kuhesabiwa haki.
What it's saying is
Inachosema ni kwamba
our faith must produce works.
imani yetu lazima izalishe matendo mema.
If you are saying you are born again,
Unaposema umeokoka,
that faith that you have,
hiyo imani uliyokuwa nayo lazima izalishe matendo mema.
it must produce good deeds. You must be different 6 months, 6 years ago
Unatakiwa tofauti miaka 6 iliyopita na miaka 3 iliyopita.
with 3 years ago. We must see yourself, and all of us must see you, that you are progressing towards God's character.
Unatakiwa ujione na wote tukuone kwamba unaenda mbele kukaribia tabia ya Mungu.
Grace is teaching us to reject the evil of any kind.
Kwa sababu neema inatufundisha, neema inatufundisha kukataa uovu wa kila namna.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So if you see the faith or the grace you have does not teach you that,
Ukiona neema au imani uliyokuwa nayo haikufundishi hayo,
something is wrong.
kuna kitu hakiko sawa,
But it's not the justification.
na sio kuhesabiwa haki, na sio wokovu, ni kubadilishwa.
It's not the salvation. It is actually a transformation. You are not transformed enough.
Haujabadilishwa kiwango kwa kiwango fulani,
As it is said in the Romans 12:1 and 2.
kama anavyosema katika Warumi 12:1 na 2.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So what you are supposed to do is not to try to do the good deeds so that you can be justified.
Unachotakiwa kufanya sio kuendelea kujaribu kufanya matendo mema ili uhesabiwe haki,
But it is to be transformed because we have already been justified.
bali ni kubadilishwa kwa sababu umeshahesabiwa haki.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And how are you transformed?
Na jinsi gani unabadilishwa?
That's another subject, but I'll say in a nutshell.
Hiyo ni somo lingine, lakini nitaisema kwa kifupi.
You are transformed by the word
Unabadilishwa kupitia neno
and by obedience to Holy Spirit.
na kupitia utii kwa Roho Mtakatifu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So if you see
Kwa hiyo ukiwa unaona
that you are a mango tree and you keep on producing guavas,
wewe ni mti wa mwembe na unaendelea kuzalisha mapera,
the issue is not to question if you are a mango tree or not.
swala sio kujiuliza kama wewe ni mti wa mwembe au sio,
It's to root yourself to the mango tree.
ni kujiwekea mizizi kwenye mti wa mwembe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And how do you do that?
Na jinsi gani ya kufanya hivyo?
You transform your mind.
Unajibadilisha akili yako,
You put in you the standard of God
unaweka ndani yako, unaweka msingi wa Mungu katika kila eneo la maisha yako.
in every area of your life. So if it is in finance,
Kwa kama ni kwenye uchumi,
you find all the scriptures about finance
unatafuta mistari yote kuhusu uchumi
and what God says about finance,
na Mungu anasema nini kuhusu uchumi,
and you feed your understanding to the point that you accept that truth.
na unalisha ufahamu wako mpaka inafika sehemu kwamba unakubali huo ukweli, unakubali huo ukweli,
You accept that truth, then you will soon or later,
ambapo baadaye unaanza kuishi huo ukweli.
you start to live that truth. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
If it is in every area of your life, just find whatever area of your life,
Kama ni kwenye sehemu yoyote ya maisha yako, tafuta tu kwenye sehemu yoyote ya maisha yako, unaenda kwenye maandiko,
you go to the scriptures. You just don't read and accept them.
hausomi tu na kukubali, unasoma na kukubali,
You read, accept, and if possible, you cram it.
na kama inawezekana unakariri,
Then you meditate on it.
alafu unatafakari,
Then it changes your deeper standard of that particular thing.
na inabadilisha misingi yako ya ndani ya hicho kitu,
Then you keep on reading, you keep on meditating, you start saying it, you keep on saying it, whether it happened in your life or not.
na unaendelea kusoma, unaendelea kutafakari, unaanza kuisema, unaendelea kuisema, either inatokea au haitokei, unaendelea kusema, unaendelea kukiri, unaendelea kutafakari.
You keep on saying it, you keep on confessing it, you keep on meditating it. Then slowly, it starts to change your actions toward it.
Baadaye taratibu inaanza kubadilisha matendo yako kuelekea.
So when something happens, you start to react as what God says.
Kwa kitu kinapotokea, unaanza kutenda kama Mungu alivyosema, alafu unakuwa umebadilishwa.
And then you are transformed. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So to conclude, we are saved by grace
Kwa kumalizia, tunaokolewa kwa neema tu kupitia imani.
only through faith. We are saved by Jesus only.
Tunaokolewa na Yesu peke yake.
There is no one
Hakuna mtu
that can save you apart from Jesus.
anayeweza kukuokoa ukiachana na Yesu.
Not even yourself.
Hata wewe mwenyewe haiwezekani.
Not even your own deeds.
Sio hata matendo yako mema yatakuokoa.
They can save you. So you must put your faith
Kwa hiyo inabidi uweke imani yako kwa Yesu peke yake.
into Jesus only. And Jesus, after saving you,
Na Yesu baada ya kukuokoa,
then you need to obey his word,
inabidi ulitii neno lake,
to obey his Holy Spirit.
kumtii Roho Mtakatifu.
You need to follow what God is saying.
Unatakiwa ufuate kile Yesu anasema,
You need to read and understand the word.
unatakiwa usome na kuelewa neno,
You need to accept it and believe it.
unatakiwa uikubali na kuliamini,
You need to meditate and confess it.
inabidi uendelee kutafakari na kukiri,
Then you will start doing accordingly as how it says.
ndipo utaanza kufanya sawa sawa na vile inavyosema.